Hii ni K News habari.
Mama huyu mimi namuita rais wa kwanza, amekuja ametibu jambo la demokrasia kupitia zile fohara zake anazozungumza maridhiano, rebuilding, anapozungumza zile habari ya kusameheana na kukaa kuzungumza. Mama huyu ndiye pekee ambaye ameonyesha kwa Afrika kuwasamea wapinzani kesi zao walizokuwa nazo mahakamani. Leo hii wako huru. Mikutano ilikuwa imezuiwa awamu iliyopita, lakini kaifungulia. Wanakosaje kuzungumza haya? Aibu hii inawatoka vipi? Wanashindwaje kuzungumza wapinzani habari hii kwamba sasa tumefunguliwa kipindi cha mama huyu, na amewafungulia, amewapa jukwaa la kumtukana yeye. Kwa nini tusifikie kipindi? Ndio maana nimesema ninawaombea toba hao wenzangu ambao wameshindwa kuwa wakweli kumsifu huyu mama kwamba katika kipindi cha miaka 3 ameifungulia demokrasia. Na tumeona hakuna mpinzani ambaye amesimama akamtukana mama huyu ambaye amekamatwa. Hakuna. Wanazungumza kwa uhuru ambao tunawaona kabisa. Kwanza wengine wamefutiwa kesi, hilo ni moja. Lakini la pili, kuna wengine walikuwa wamefungwa wako ndani, wameachiliwa, wanaendelea na shughuli zao. Wako watu walikuwa wamekimbia nchi, leo hii wamerudi kwenye nchi zao Tanzania. Na sio kukimbia nchi tu, walikimbia nchi na wengine wakidai mishahara, walikuwa wabunge na nini, mama ameruhusu walipwe. Hivi ndugu zangu wanahabari, kwa nini tusiwe na kasumba wa Tanzania kwa kukiri hata jambo moja kubwa mtu alilozungumza, alilofanya? Nchi hii haiwezi kuwa ni ya walalamikaji tu. Nchi hii haiwezi kuwa ni ya watu wasio na shukrani. Lazima tuwe na shukrani kusema Mungu alitupa rais katika kipindi ambacho kinahusika. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajivunia hilo kwa sababu kwanza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan sio mgeni kwenye nchi hii. Kuna watu wanajisahau, wanaposifu yaliyofanyika nyuma wanasahau kumtaja yeye alikuwa ni makamu wa rais. Nataka niwakumbushe siku ya leo Watanzania kwamba Samia alikuwa ni makamu wa rais tulipokuwa tunamchagua Dr. John Pombe Magufuli 2015. Na mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa, anapotaja jina la mtu atakayekuwa mgombea mwenza nilikuweko pale na tulipiga kura za kumthibitisha. Kwa Samia hajaingia leo, anaijua nchi hii. Ukisifu maendeleo yaliyopatikana kipindi kile lazima umtaje yeye, kwa sababu alikuwa namba mbili. Kwa alichofanya kutoka kuwa namba mbili alipopewa kuwa namba moja, kaendeleza yale ambayo alishiriki kuyabuni yeye pia. Huwezi kuwa rais afu usishirikiane na makamu wa rais, ndugu zangu wanahabari, utakuwa wewe sio binadamu. Rais anashirikiana na makamu wa rais ili mambo yaweze kwenda. Kwa nataka kusema kwamba jambo la demokrasia amefanya mambo makubwa sana. Lakini tunapozungumza sasa kuipeleka nchi, kuifungua, ni pamoja na kuboresha viwanja vya ndege. Haitoshi, tumeona juzi katika kipindi chake ni ndege ngapi zimeingia. Ndege nyingine imeingia juzi, Boeing ya 737 imeingia tena kwa awamu nyingine. Ni vitu ambavyo Samia anavionyesha kwamba mipango iliyokuwa inapangwa awamu iliyopita alikuwepo na yeye anaendeleza na anabuni na mingine mikubwa. Hilo ni mojawapo kwenye hilo eneo. Lakini tumeona jinsi ambavyo ukiacha maendeleo makubwa yanayoonekana ya miundombinu kwenye sekta ya elimu, kwenye afya huko mambo mengi yamefanyika. Leo hii hospitali ya rufaa, na ndugu zangu wanahabari, tunazungumza sasa, tuzungumze yale ambayo tunayaona, kwa sababu watu wana tabia kuzungumza hadithi. Tuzungumze yale tunayoyaona. Hospitali ya rufaa leo huna haja leo la kwenda Muhimbili. Leo kuna vifaa top viko pale, CT scan ziko pale ambazo ilikuwa na kwa gharama ndogo, ilikuwa ni ngumu sana mtu kwa kipato cha chini kwenda mbali. Kwa hiyo Mama Samia ameboresha miundombinu, Mama Samia ameboresha habari ya mawasiliano kwa maana na pamoja na uchukuzi, viwanja vya ndege ameboresha kwa viwango vya juu sana. Mama Samia ameboresha habari ya afya, ameboresha kwa viwango vya juu sana. Zahanati zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa, hospitali za mikoa zinaboreshwa kwa viwango vya juu sana. Ni kipindi chake yeye. Nani asiyeyaona haya? Hospitali ziko wazi. Nani asiyeyaona haya? Leo hii tunaona, nenda Dar es Salaam, flyover ziko pale ambazo zimesimamiwa na Mama Samia. Leo hii Dar es Salaam kama Ulaya ndogo. Pale alipokuwa ameishia mtangulizi wake, ameendelea kujenga yeye flyover kwa pesa anazozitafuta yeye. Mapesa kwa mabilioni yanashuka kwenye mikoa. Vitu vyote hivi vinakamilishwa. Hatuwezi kusema yale ambayo hatuyajui, tunayasema yale ambayo yako mbele yetu hivi. Kwa nataka kusema kwamba Mama Samia ameonyesha mfano, amewaheshimisha wanawake, ameliheshimisha taifa la Tanzania, ameifanya Tanzania ijulikane kwa sababu yako mambo makubwa ambayo yalikuwa hayajafanywa na marais wengi Afrika hii ameyafanya. Nimesimama hapa kusema rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, Watanzania tunampenda na tumemkubali. Haya yanayosemwa na watu wasioitakia mema nchi hii, azibe masikio, achape kazi, asonge mbele. Tena awasamehe, mimi nasema hawajui walitendalo, kwa sababu kuna watu wengine nimekuwa nikiwasikiliza, anaanza mwanzo mwisho anasema sisi tunataka katiba. Utakula katiba. Katiba inakupa afya. Mama analeta vitu ambavyo vitakusaidia. Katiba inazungumza baada ya demokrasia, ndio hiyo kaileta demokrasia. Unataka nini? Kafungua upana wa biashara, watu wafanye biashara, unataka nini? Kwa hiyo nataka kusema kwamba Mama Samia vitu ambavyo amefanya ni vikubwa, na nchi hii kama haitamsahau. Na ndio maana tunaposema ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ninawashukuru viongozi wangu wameshatamka, Waziri Mkuu, mjumbe wa kamati kuu Kassim Majaliwa Majaliwa amelisema mara nyingi na viongozi wengine kwamba mwakani ni fomu moja. Ni ukweli kabisa, hatutanii tunaposema tunakwenda na Mama Samia miaka 5 mingine mwakani. Kwa nini? Ana lengo kubwa la kuipeleka nchi hii kwenye paradiso mpya nzuri sana. Watanzania tuendelee kumwamini, tumpe nafasi, tusitoe nafasi kwa kelele za watu wasioitakia mema nchi hii, ambao wengine nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba leo hii anatukana hapa, sheria zikitaka kuchukua mkondo wake, huyo kahamia ubalozini anakimbia. Sisi ndio wenye nchi hiyo ya kuisemea, kwa sababu hatuna ratiba ya kukimbia nchi hii. Tuna ratiba ya kubaki hapa na kuendeleza haya. Nataka kusema wanahabari, nimependa niyaseme hayo kwamba Mama Samia amefanya mambo makubwa sana, miundombinu inaendelea kuboreshwa. Leo hii nani asiyejua nchi hii? Mbeya Dar es Salaam imekuwa ni kama kwenye kiganja. Yote hayo ni mambo ambayo unapozungumza amani na utulivu vimeendelea, ndio hiyo ambayo sasa tunasafiri usiku kucha. Leo hii watu wanaondoka hapa kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 1 wanaondoka kwenda Dar es Salaam, anarudi kesho yake. Kaimarisha amani na utulivu, nchi ina amani na utulivu. Habari za utekaji hazipo. Na napongeza sana jeshi la polisi nchi nzima, imefanya kazi maridadi sana chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Vyombo vya ulinzi vimeimarishwa na vimeweza kuiweka nchi yetu kuwa tulivu na imetulia. Watu wanasafiri kufanya biashara kwa uhuru, hatusikii matukio makubwa ya ujambazi. Mungu aendelee kutujalia hivi, na ndio maana nasema katika miaka 3 mama huyu amefanya mambo makubwa, tuendelee kumwombea.
Hii ni Knews Habari.